Wazee wetu wanasema la taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasala. La taqulanna kad dhahabat arbabuha, usiseme washapita. Walikuwepo bwana maswahaba washapita, wakaja tabi'in wema waliotangulia washapita. Usiseme wema hauishi, wamekwenda wale tu, wema bado. Kullu man dabba ala darbi wasala, kila atakayepita njia zao naye atafika pale walipofika wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe sisi walipopita wao. Lakini kuna hatari moja kubwa tunayo sasa, hasa sisi vijana wa kisasa, sisi ambao bado tuna balehe ya elimu, ndio kwanza ubwabwa wa shingo wa kielimu tunao, hatujasoma, hatuji chochote. Tatizo letu sasa hivi tunawatukana wema waliotangulia. Utamsikia mtu anakuambia nani bwana, nani Magimba ndo nani? Hapa Magomeni kulikuwa na shekhe anaitwa Shekhe Magimba. Ndo nini bwana? Kazaliwa ndo nani? Babake huyu bwana Sheikh Hamis kazaliwa. Mimi mmoja katika walimu zangu wa Qur'an. Ndo nini? Kafanya nini? Hatujui musahamatul ulama al-qudama. Kwamba ndo nini? Basi haishii hapo, inapanda inapanda, utasikia mtu akwambia Shafi. Shafi ndo nani? Shafi. Maliki ndo nani? Tuna balaa hilo hivi sasa. Eti sisi tumesoma sana mpaka Shafi ndo nani? Inna lillahi. Sie Shafi ndo nani sisi? Hapa hapa siku moja mtu mmoja ndo nini? Nikamwambia wewe mimi uniwezi, wacha Shafi. Tukae kutwa mene tunaongea dini tu, kama utafika masaa 6 wewe. Aliniudhi, sikuwa najifagilia. Unasema wewe, lakini sisi wenyewe tumeanzisha yale na walikuja watu wakatangulia wakaanzisha yale. Mmoja katika watu wakubwa anasema hakitosimama kiyama hata yal'ana akhiru ummati awwalaha, hakitosimama kiyama mpaka watu wa mwisho mwisho huku wawatukane waliotangulia. Na ishafika. Ishafanyaje? Leo umeona hichi kitabu nilichoshika? Hii ni Qur'ani lakini imefasiriwa na mtu wa zamani. Haya yote ninayoyasema na nukuu humu, sina langu hata moja, na nukuu humu. Sasa huyu aliyofanya kazi ya kuichambua Qur'ani mpaka wewe umekaa hapo unaona raha, hana maana. Leo tunamtukana huyu tutapona? Hujaandika mistari mitatu ya kuusaidia umma. Wacha vitabu vitatu, mistari mitatu tu ya kukaa, hujaandika. Watu wamefanya kazi, shekhi. Fanya kazi. Kuna baadhi ya mtu nilikutajieni hapa kaandika kitabu sio mchezo, Bughya. Yule mwenye Bughya ilikuwa nguo yake hiyo hiyo, hana ya pili, na siku akitaka kuifua anageuka kama kaa, anajichimbia kwenye mchanga ndo anafua ile, ikikauka anatoka anavaa. Muda wake wote kautoa katika mambo haya. Atusaidie sisi wenye vichwa vya barangulu na panzi tunaokuja sasa hivi, tunaowaza ugali. Alafu sasa yule ndio nini yule? Kitabu chako kipi ulichoandika wewe ambacho mimi nikisome? Lazima utakaoandika utakopi tu, kasema fulani, kasema Ibn Qudama, kasema nani. Wewe huna na hutopata. Maneno yako wewe huna maneno yako. Lazima urudi nyuma tu. Hii kasema, hii hapa nimekasema Ibn Abbas, kasema Shafi, chako wewe kipi? Ndio tatizo tulokuwa nalo hivi sasa. Tuwashikeni wazee wetu, tuwaenzi, tukubali mchango wao, wametusaidia sana, na wale ni watu special. Kwani Mtume Muhammad alikuwa ana bahati mbaya alisema khairul quruni qarni, bora ya karne ni yangu, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina. Alitaja karne tatu, anaita thalatha quruna almufaddala, karne tatu tukufu. Tumeelewana? Sasa bora ya karne ni hii nayoishi mimi, miaka 100 nayoishi mimi, kisha itakuja miaka 100 mingine, kisha miaka kuanzia hapo sasa ndo vurugu zitaanza hapo. Ndo hizi sasa. Sasa sisi tuko sisi hivi karne ya ngapi tunaishi sisi kutoka kwa Mtume Muhammad? Huu mwaka 1442, 1400 na toa miaka 300. Toa 1442, miaka inabaki mingapi?
1100.
Jamani, nyie mjue hesabu. 1442 toa 300, mbona hesabu bado 1400 tu, 1140. Hizo 1142 zote vurugu mechi, kisha wewe wa huku haiwezekani. Umeelewa vizuri? Tukubali tu sisi huku tumekuja mwisho mwisho, eh? Na ili tuelewe na nini, turudi kwao, ndo tutaweza kupiga mbele mpira.